Sasa tetesi zilizopo ni baada tu ya kuonekana klabu ya Yanga baada ya ule utofauti na kuona madhaifu ambayo sasa hivi yamekuwa yakionekana ndani ya timu yao, baada ya kuonekana sasa kocha na changamoto inayowakumba kwa sasa hivi ni head coach kwenye klabu ya Young African. Unaambiwa tayari wameshaanza kuonekana wadau wakianza kujipendekeza kwa kocha Fadlu Davids ambaye ameonekana kuwa ni kocha bora, kocha ambaye amekuwa na kutengeneza muunganiko mzuri, yani kitendo cha kutengeneza muunganiko kwenye klabu ya Simba ni kitu ambacho kimeendelea kumpa CV na big up kubwa sana kocha Fadlu Davids, ambapo naambiwa kwa klabu ya Yanga sasa hivi hawako na furaha kuweza kuwa na kocha ambaye ni German Machine Sead Ramovic, ambaye kwa asilimia kubwa watu wanaamini muda wowote na saa yote mwamba anaweza akapigwa chini na klabu ya Yanga. Kwa hiyo tayari wameshaanza kuonekana mashushushu ambao wanataka kumshawishi kocha Fadlu Davids kwa swala zima la pesa ndefu ambayo itawekwa mezani ili mradi aweze kuja ndani ya kikosi cha Young African, lakini ni swala ambalo litakuwa ni vigumu kwa sababu tayari kocha Fadlu Davids ameshapewa mkataba na Mohamed Dewji, mwekezaji wa klabu hiyo ya Simba, ameshaweka pesa nono na pesa ndefu kwa kocha Fadlu Davids. Je, ungependa kufahamu mshahara anaopokea kocha Fadlu Davids? Basi nikufahamishe mpaka sasa hivi kocha Fadlu Davids anachukua milioni 100.5 kwa mwezi, na ukiachana na posho ama pia zile surprises ambazo huenda zikatoka kwa mwekezaji, lakini ni mshahara ambao hakuna kocha anayelipwa pesa hiyo ndani ya ligi ya NBC zaidi ya kocha Fadlu Davids. Kwa hiyo acha maua hayo apewe mwekezaji Mohamed Dewji. Kwa hiyo cha msingi tukutane kwenye comment wewe.